So hii imekuwa ni kama utamaduni sasa hivi kwa upande wa mastaa wa kike kupunguza umri wao, na hii imeenda hadi kupelekea mashabiki kutokuamini tena umri wa mastaa wao wa kike, hata kama ni umri wa ukweli wataona umetupiga we. Ehe. Sasa baada ya Lulu Diva kuposti kuwa ametimiza umri wa miaka 30 sasa hivi, mashabiki wengi wamepinga kitu hicho hapo ambacho kimepelekea hadi yeye mwenyewe kuweza kuwajibu baadhi yao. Kwani mnanipangia umri wangu, mnanijua? Si unanielewa vizuri. Wengi wao wanasema kwamba Lulu ameanza game zamani kutumikia kama video vixen kwenye video za wasanii. So iwaje tena sasa hivi eti ndo ametimiza miaka 30. Anyways, Lulu amewatolea uvivu. Tuko naye kwenye Newsbeat leo, anatuchana kuhusiana na mashabiki ambao wamekuwa wanamuataki kwa kuona kwamba Lulu yo third floor sio ya leo.
Wao ndo wanasema, mi sina cha kuambia chochote. Miaka yangu ndio hiyo. Kama kuna mtu ana kadi langu la kliniki anajua miaka yangu, aseme yeye. Binafsi yangu sina miaka mingine zaidi ya hiyo. Hizi kazi hizi ambazo tumeanza kuonekana muda, tumeanza kuonekana kwenye mitandao muda, mimi nimeweza kufanya niko nasoma niko kidato cha 4. Kwa hiyo sasa uanze kunijaji kwa sababu uliniona tu kwenye TV toka nikiwa mdogo, kwa sababu sasa hivi nimesema na miaka yangu 30, ndo mtu aanze kujaji, oh, ana miaka mingi, ana miaka mingi. Hiyo ndo miaka yangu. Wakitaka ni hivyo, wasipotaka ni hivyo, miaka ni hiyo. Kwanza mi birthday zangu zote huwaga sitajagi miaka yangu zote ambazo nimesha kufanya. Siwezi kufanya birthday. Kwanza sifanyagi birthday. Ikifikaga ni birthday yangu tu nikiposti it's my birthday, basi nimemaliza. Sina kusema sasa nimetimiza miaka 30, 20, miaka mingapi. Mpaka nimesema ni kwa sababu nimeona nimetoka kwenye floor ambayo nilikuwa ni 20s, sasa nimeingia 30, nimeingia kwenye third floor. Kwa hiyo nimetoka kwenye second floor. Kwa hiyo sasa siwezi kusema kila miaka 20 na ngapi nimesema miaka mingapi. No, nimeona nimetoka kwenye floor nyingine nimeingia kwenye third floor. Kwa hiyo inabidi nimemshukuru Mwenyezi Mungu kutimiza miaka 50, na pia ndo nimeingia miaka 30, najiona kuwa mature na hivyo sasa nikajipongeza. Lakini sio ratiba yangu mimi kuwa naelezeaga miaka. Sitajagi miaka yangu siku zote, sijawahi kutaga. Sasa nashangaa kuna watu wengine, oh, mimi nimekuona toka nasoma. Nikiingia kwenye profile ya huyo mtu namuona kabisa ni kama anti yangu. Sasa najiuliza huyu vipi huyu? Kaniona toka anasoma wapi? Shida inakuja watu wanajifanya wanawajua sana watu kwa sababu tu wanaona kwenye mitandao. Lakini mimi hata ndugu zangu, familia yangu, watu wangu wa karibu wanaonijua wanajua mimi miaka yangu nimetimiza. Na sio mbaya mtu akisema yeye ananiona nina miaka mingi. Si yeye ndo kaona hivyo. Lakini mimi sina hiyo miaka. Kwa hiyo yeye atabaki na hiyo miaka anayojua yeye, ninayojua miaka yangu ni hii. Kama kuna mtu ana kadi yangu ya kliniki na anaiona kabisa miaka yangu ikiwa inaelezea, au ana kitambulisho changu chochote kinachomuonyesha miaka yangu tofauti na ambayo mimi kweli niko nayo, aonyeshe. Mimi wakitaka niwaekee hadi kadi yangu ya kuzaliwa naweza kuwaekea, ila sioni kama kuna sababu. Sasa kwa nini nifiche kadi ya kuzaliwa? Nitakutumia. Nilianza kuonekana mapema, nilianza kuhangaika mapema. Kwa hiyo ni watu kuanza kunijaji mimi kwa sababu oh, mimi nilianza kukuona toka nasoma. Inawezekana wakati unasoma na mimi mwenyewe nilikuwa nasoma. Kwa sasa haimaanishi kwamba eti kwa sababu ulikuwa unasoma mimi ndio nilikuwa sasa mimi ndio nilikuwa mwalimu. Sababu nashindwa kuwaelewa. Nashindwa kabisa kuwaelewa. Unakuja unamwangalia mtu anakwambia, oh, wewe ulikuwa unasoma, mimi nilikuwa nasoma na kuona mpaka sasa hivi nimekuwa, afu bado wewe tunasema una miaka 30. Sasa wanadhani na miaka mingapi? 40 au 50 mwaya.
Wasafi Soap, usafi kama wote.